Okay, mambo ni aje? Mambo ni vipi? E bwana, Rose Muhando inasemekana kwa sasa amerudi katika chama la Freemason. E bwana, dondoo zinasema Rose Muhando alifilisiwa na wanachama wa Freemason baada ya kujikataa katika chama hicho. Yaani alisaliti, alitaka kujitoa katika chama cha Freemason, lakini Freemason wenyewe wamemrudisha kundini kwa kuwa tayari walishaanza kumfilisi baadhi ya mali zake. Bwana, tunafahamu mwimbaji huyu mwanamama Rose Muhando amekuwa trending kubwa sana kwa Tanzania na amekuwa ni msanii mkubwa sana kupitia nyimbo zake mbalimbali za Injili, na ni baadhi ya nyimbo ambazo zimewakosha watu na matamasha, amefanya matamasha mengi sana, lakini watu walipata sitofahamu baada ya kumuona mwanamama huyu akiwa ana madonda mikononi na akiwa ni mdhaifu sana. Watu wakajiuliza kulikoni tena mama yetu Rose Muhando. Basi bwana, wadakuzi wamesema Rose Muhando alikuwa katika chama cha Freemason na ndio maana Freemason walitaka kumuonesha, kumfundisha adabu baada ya kutaka kujitoa katika chama hicho. Lakini inavyosemekana ameshindwa kujitoa kwa sababu yani masharti ni magumu. Kama unavyojua Rose Muhando anategemea muziki, na muziki kama unavyojua muziki wa Tanzania umetawala sana na wana Freemason. Yani Freemason wametawala katika miziki mbalimbali ya Injili na miziki kama Bongo Flava ya wasanii wengine. Lakini Freemason wanakuwa na masharti magumu sana kwa hao wanamuziki wanaojiunga nao. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya wanamuziki kama hivi karibuni mwanamuziki 20% aliongea katika channel ya Millard Ayo kwamba walishamfuata Freemason ili aweze kujiunga katika chama hicho, lakini mwanamuziki huyu amekataa. Lakini anasema hata tunzo alizokuwa amepata miaka fulani aliweza kupata tunzo 5 alipewa, yani wana Freemason walisababisha kupata yeye tunzo hizo. Sasa watu bado wanajiuliza kwa nini 20% kwa sasa hawiki kama miaka ya nyuma. Je, hizo tunzo alipewa na hao hao memba? Bado watu wana maswali mbalimbali. Kama unavyojua watu vichwa huwa vinajaribu kuwaza na kutafakari. Lakini tusiende mbali sana, tupo kwa dada yetu Rose Muhando. Rose Muhando ilikuwaje akapatwa na nini mpaka sura ikawa imebadilika rangi, akawa ana sura nyingine kabisa tofauti na ile ambayo watu wanaifahamu. Rose Muhando alikuwa ni mwanamama mrembo mzuri, lakini alibadilika sura yake ikawa ni sura nyeusi na mikononi akawa ameungua kama ameunguzwa na shoti ya umeme bwana. Sasa watu bado wanajiuliza imekuwaje Rose Muhando amerudi tena katika level zake zile zile za mara ya kwanza. Kama sasa hivi anapiga show mbalimbali, yuko nchini Kenya kwa sasa anafanya matamasha mbalimbali. Je, Freemason amemhamishia Kenya na wamemrudishia utajiri wake kama watu wanavyosema kwamba kwa sasa Rose Muhando anamiliki magari zaidi ya 5. Yaani ana utajiri mkubwa na ana utajiri wa nyumba na mambo yamerudi kama zamani. Bwana, Rose Muhando mwenyewe ametoa ushuhuda, lakini katika ushuhuda zake hajawahi kusema mikononi amefanya nini. Yaani mikono yake, kitendo cha kuungua mikono hiyo ameunguzwa na nani au mikono iliunguaje? Kwa sababu tukiangalia mikono yake ina makovu makubwa mpaka watu wanajiuliza mwanamama huyu aliungua na moto au aliungua na uji au aliungua na nini, kama alipigwa shoti au alifanya nini. Hayo maswali mengi mnayojiuliza, hata mimi pia najiuliza kwamba mwanamama huyu kilichompata. Lakini tunavyojua Mungu sio Asumani wala Mungu sio wa mtu mmoja. Inawezekana ni maneno tu ya watu wanataka kumshusha kimuziki. Inawezekana Mungu ameamua kumpandisha level zingine kabisa, ili mradi aweze kumtumikia yeye katika nafasi yake ya uimbaji. Lakini watu, maneno ya watu vinywani hayaishi kwamba mwanamama huyu anatumia saini za Freemason. Hata kwenye uimbaji wake anapindisha baadhi ya maneno. Kwa mfano, kuna nyimbo yake moja alishawahi kusema Bwana Yesu ni bebe, ni bebe, ni bebe, Bwana Yesu ni bebe. Kwa hiyo watu wakajiuliza mwanamama huyu abebwe vipi? Lakini tena kuna nyimbo nyingine ya Rose Muhando aliweza kuimba mashairi yenye utata kabisa. Kuna baadhi ya nyimbo za Rose Muhando aliweza kusema mbinguni watakula mishikaki na nyama choma. Sasa watu tuliookoka tunafahamu mbinguni ni hakuna kula wala kunywa wala kuoana wala kuvaa. Kwa hiyo mbinguni ni starehe tu ambayo ipo kule, utakuwa unajisikia starehe ya milele, yani kila unachokijisikia ni amani ya milele, hautojisikia kula, hautokujisikia kunywa. Sasa mwanamama huyu katika maandishi yake ya uimbaji kidogo yanakuwaga yana utata kidogo. Kuna maneno ambayo huwa anayaweka, maneno yana tafsiri tofauti tofauti. Watu wanasema huwa anaweza kuwa mwanachama wa Freemason kwa kumsifu Freemason, wala sio Mungu ambaye tunayemwabudu. Hivyo basi, ndugu zangu, kama ukiwa mwanadamu chini ya jua, inatakiwa kutafakari maneno mbalimbali. Je, hujafa hujaumbika? Inawezekana kwa leo unamtumikia Mungu au unamtumikia shetani. Hebu turudi katika mstari wa kumtumikia Mungu, maana Mungu huwa haziakiwi. Mungu huwa haziakiwi hata kidogo. Kwa hiyo kama ukiamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, hebu jaribu kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli. Wanadamu kwa sasa wamebadilika, wanaanza kumwabudu shetani kwa njia mbalimbali. Tunajua vijana wengi wanaochipukia kwa sasa wanatamani kuwa maarufu na wanatamani kuwa na fedha nyingi ambazo hawajazifanyia kazi. Basi hebu tujitahidi kufanya vile ambavyo inavyotakiwa, tupate fedha ambayo itakayompendeza Mungu mbele za Mungu na wanadamu pia, kwamba ukiwa na fedha halali unaweza ukaenjoy maisha tofauti na ukawa na fedha ambayo sio halali. Yaani fedha ambayo sio halali ni fedha ambayo inakuwa ina mikataba, yaani ni fedha ambayo ina masharti magumu, ambayo mwisho wa siku hayo masharti yanakuwa ni magumu kwako, ambayo hauwezi tena kujitoa katika masharti hayo. Kwa mfano, tumeshaona watu mbalimbali wanapoteza maisha kwa sababu ya fedha za maelekezo. Yani fedha za Freemason ni fedha za maelekezo ambazo zinakuwa zina matatizo mbalimbali. Ukiwa mwanadamu unaweza ukaona kama ni fedha ambazo ni za bure bure, yani ni fedha ambazo ni za kutumia tu bila kufanya kazi yoyote. Lakini shetani akikukopesha fedha yake lazima umrudishie sadaka. Yani lazima urudishe shukrani ya sadaka. Yani kama tunavyoona sisi wengi Wakristo wakishapata fedha halali wanaenda kumtolea fungu la 10 Mungu kanisani. Yani fungu la 10 kwenda kumtolea Mwenyezi Mungu katika lile fungu. Na shetani pia naye ni hivyo hivyo. Unapopata fedha ya moto ya shetani lazima utoe fungu la 10. Aidha utamtoa mtoto wako unayempenda, au utamtoa mzazi wako, au utamtoa mtu wako wa karibu ambaye shetani anajua kabisa huyu mtu wewe unampenda. Yani unaweza ukamtoa mke wako, mtoto wako, mzazi wako, au rafiki yako wa karibu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu kutafuta fedha ambayo hautoijutia. Mwisho wa siku upate fedha ambayo yenye baraka mbele za Mungu. Yaani unapokuwa una fedha ambayo ina baraka mbele za Mungu, hata matumizi yake utayapenda, utaenjoy. Bwana, kama hujasubscribe na kuomba subscribe na kutani on ili uwe wa kwanza